Yeah, mtazamaji wa Taifa News, asante kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji wa TVE ambayo kama ninavyokujuza kila siku kuwa tuko hapa kufahamisheni yale ambayo pengine sio rahisi sana kuyafahamu kuhusu watu, kuhusu vitu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Jina langu ni Arnold Kailembo. Kipekee nimepata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa diwani wa kata Kashai, halmashauri ya manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Ni miongoni mwa madiwani ambao wanaongoza kata kubwa miongoni mwa kata kubwa za halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Nimefika hapa kuzungumza naye. Kwanza tumfahamu yeye ni nani, ametokea wapi kabla ya kuingia kwenye siasa. Kwenye siasa ameingia nini, anaionaje siasa na amefanikiwa kwa kiasi gani baada ya kupata nafasi ya miaka 5 ya kuiongoza kata ambayo pengine huko imekuwa na jicho la tofauti ikitizamwa kama kata ngumu kuiongoza kulingana na mazingira, ukubwa wake na watu wengi ambao wanakuwepo. Siko hapa kuzungumza mengi, nataka nimwachie mwenyewe aweze kutufahamisha kile ambacho pengine kimetufanya leo kukutana naye. Lakini kabla sija kuunganisha naye, nikukumbushe tu hapo chini kwenye TV yako au simu yako unayoitazama, kwa chini kuna neno subscribe, ibonyeze ili uendelee kupata taarifa nyingi zaidi na mahojiano mengi zaidi kutoka hapa Taifa News. Mheshimiwa Diwani, nimefurahi kukutana nawe kwa siku ya leo.
Asante, asante sana, nashukuru sana.
Ndio. Yes, tumefika leo kwako kutaka pengine tukufahamu. Ni mtu ambaye unafahamika, ukimtaja Kambuga ni watu ambao wanamfahamu, lakini pengine kuna wengine wanatamani kukufahamu zaidi. Katika kwanza tumfahamu Mheshimiwa Diwani Kambuga ni nani, ametokea wapi mpaka leo hii tunakuja kumuona.
Kwanza nashukuru Mungu ambaye amekupa afya na ukapata nafasi ya kuja kuniona. Ni kweli natoka kwenye shughuli fulani za kusapoti wa ndugu zangu wa kwaya walikuwa wanasafiri. Basi namshukuru Mungu. Kambuga ni mtu tu wa kawaida. Ni mtu wa kawaida. Mimi naitwa Ramadhani Rashid Kambuga, ni diwani wa kata ya Kashai manispaa ya Bukoba na nimetoka mbali kisiasa. Sijatoka juu kuja, nimetoka chini kwenda juu. Nimeanza nikiwa balozi wa nyumba 10 kwenye shina la Mzee Hamisi Mkombo kule Matopeni. Baadaye nimekuwa katibu wa vijana wa uhamasishaji kata Kashai. Baadaye nikaja kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya vijana kata Kashai. Miaka hiyo sasa ya nyuma. Nikaja kuwa mjumbe wa baraza la vijana la wilaya. Nikaja kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya vijana ya wilaya. Lakini baadaye nikaja kuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ambayo ni kikao kikubwa sana cha chama cha maamuzi kwa ngazi ya wilaya. Nimekaa kamati ya siasa ya wilaya miaka 23. Baadaye nikaja kuwa mjumbe wa kamati ya usalama na maadili miaka 11. Hiyo ni kwenye ngazi ya wilaya. Lakini pia wanachama wakaniamini wa CCM, nikawa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Kagera miaka 21. Na baadaye wanachama wakaendelea kuniamini zaidi, nikawa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa CCM, mkutano mkuu wa taifa miaka 20. Lakini nimewahi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa vijana. Kuna wa CCM kama chama, kuna vijana ambao mkutano mkuu pia miaka 10.
Ndio.
Lakini baadaye ni watu wanachama wasema wakaniamini Bukoba mjini, nikawa katibu siasa na uenezi miaka 10 hapa Bukoba mjini. Na namshukuru Mungu sikuwahi kushindwa kokote.
Ndio.
Kote huko nilikuwa nafika mahala wananiambia toka hapo rudi mahali fulani, hadi tunapokubaliana na ndugu zangu wapiga kura. Basi mwaka 2020 wakasema hapana, chukua fomu gombea Kashai udiwani. Na kweli Kashai ilikuwa ni ngumu sana wakati huo. Ni kati ya kata ambazo Tanzania nafikiri sijui ilikuwa ni ya ngapi, sina takwimu sana, lakini nikikumbuka ilikuwa ni kata ambayo haikuwa na wenyeviti wa mitaa wa CCM, haikuwa na wajumbe wa mitaa wa CCM, haikuwa na diwani wa CCM, mbunge hakuwa wa CCM. Kwa hiyo ilikuwa ni kata yenye vurugu tu mpaka huko kwenye nafasi za juu. Kwa hiyo siku sita, kwa sababu lazima nitumikie uzalendo wa nchi yangu, lakini pia chama changu. Unamwachia nani sasa komboa chama? Nilikubaliana na wanachama wenzangu, nikaamua kuchukua fomu, nikagombea. Nashukuru Mungu kwamba kihistoria nikajikuta nimepata kura nyingi. Wanasema wanaojua Kashai waliotokea kuna Mzee Kambuga ambao amekuwa kwa muda mrefu, wanasema hakuna diwani ambaye kupata kura nyingi za namna ile kama ambavyo nilipata mimi kwenye kipindi cha 2020. Kwa imani ile wanachama walivyonipa kura nyingi, nilisema sasa lazima Kashai nitendee haki.
Ndio.
Lakini haki hizi ziko za ilani ya uchaguzi wa CCM ambazo ni za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mwenye fedha Dr. Samia Suluhu Hassan. Katikati hapa kuna mnara ambao unakuta ni mheshimiwa mbunge ambaye kwa sasa naibu waziri wa mambo ya nje. Lakini kwenye halmashauri pale kuna naibu na mstahiki meya na baraza la madiwani, lakini pia huku chini kuna madiwani ambao ni sisi kwa maana ya kuongoza makata yetu. Kwa hiyo katika mchakato mzima tumefanya mambo makubwa sana kwenye manispaa ya Bukoba.
Kwenye kata yangu ya Kashai, wanaojua Kashai ile na sasa sio.
Kabla hatujaelekea huko kwenye mafanikio, natamani bado kufahamu unatokea kwenye familia ya siasa au pengine siasa ndio ilikuwa hobi yako tangu mwanzo?
Ndio. Hapana, hapana. Mzee Kambuga amekuwa diwani miaka 21 kwa manispaa hapa, alivyoniambia yeye, na baadaye akaenda sijui Bugabo huko nyumbani akaongoza miaka 5. Wanaonyesha siasa nyumbani ipo na tunaaminiwa na watu kwa namna moja au nyingine.
Unafikiri hiyo ndio ilikusukuma na wewe kuwa mwanasiasa au siasa ilikuwa kwenye damu?
Hapana, ni upendo nilikuwa nao, lakini pia matendo ya yule mzee Kambuga alikuwa anafanya wakati ule yalinisukuma pia niendelee kuipenda zaidi siasa. Nilikuwa naona anavyowasaidia watu pale nyumbani, anavyowakimbilia watu, lakini pia anavyojitoa, ikaniongeza chachu kupenda siasa. Ndio.
Umesema Kashai ilikuwa miongoni mwa kata ngumu kabisa, na wakati unaingia ulikuwa unaamini hilo na kuliona, kwa sababu msingi, kwa maana ya kwamba mitaa ilikuwepo chini ya watu tofauti na wa chama chako.
Ndio.
Haikuogofya?
Hapana, kwa sababu kilichotokea nilikuwa nakiona. Na mimi sinaishi hapa nyumbani, si nyumbani hapa. Ilikuwa ni mambo fulani hivyo, naweza kusema ni nyakati fulani za kisiasa zilitokea. Na ndio maana nilichukua fomu kwa sababu nilihisi kuna mara ambapo na sisi hapa tulikuwa tumejisahau kidogo au sijui, lakini nasema kwamba wananchi wanapofanyia shughuli zao kikamilifu, wananchi wanaona. Ile mtu ananiambia kwamba watu wana shukrani, hapana. Watu shukrani wanayo kama unafanya kazi. Wako sawa sawa. Kwa hiyo niliona kabisa kwamba ilikuwa ni wakati mwafaka, yale ambayo nafikiri ilikuwa ni mapungufu, basi tuingie sisi tuweze kuyafanyia nini? Kuyafanyia kazi. Na kwetu tunayafanyia kazi kwa zaidi ya 100% ndani ya kata yangu. Ndio.
Ulijisikiaje kuona unapata nafasi hii au wananchi wanakuamini na kwa kishindo kama ulivyosema kwamba ulishinda, ulikuwa miongoni mwa madiwani ambao walishinda kwa kura nyingi, lakini huenda wewe ni miongoni mwa madiwani walioshinda kwa kura nyingi kwenye kiti ambacho pengine kilikuwa na hatari zaidi ya kupotea. Ulijisikiaje kwanza, siku yako ilikuwaje siku hiyo?
Mimi kwamba kwanza uchaguzi huo bwana, nikikumbuka namshukuru sana Mungu. Ulikuwa ni uchaguzi wenye vurugu. Ndugu zetu ambao tulikuwa tunagombana nao waliamini kwamba vurugu ndio sehemu yao ya kupata ushindi. Lakini pia kimsingi mimi nilifanikiwa kwa sababu chama changu kwanza kilipata heshima ya kurejesha majeshi yake kazini, lakini pia ilani ya uchaguzi ambayo ni ya CCM nikabidi tuende kusomea vizuri sasa. Lakini pia hata familia, unajua kushindwa brother ni kubaya. Kushindwa ni kubaya. Kwa hata waliponiambia umeshinda nilimshukuru sana Mungu kwa sababu historia ile haifutiki. Kwa hiyo kwa ujumla wake nilishinda kwa sababu nilifurahi kwa sababu nilijua kwamba sasa tunakwenda kukamilisha yale ambayo tulifikiri kwamba tungekamilisha kwenye kipindi cha 2025 kama ilani ya uchaguzi wa CCM.
Okay, tuje kwenye kuanza kupata kiti, ukakabidhiwa kiti na wananchi kwa kuamini. Nini ambacho ulisema sasa hiki ndo kitu ambacho naenda kuanza nacho na ndo pengine kimekuwa kikifanya kutetereka huko nyuma?
Kuna sisi hatusemi, sisi tuna ilani ya uchaguzi.
Ndio.
Vyama vingine vinasema. Sisi kama CCM tuna ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo nilipitia kwenye ilani ambayo ilikuwa tayari ipo, nikasoma na nikawaambia kuhusu afya nitafanya hiki, kuhusu elimu nitafanya hiki. Kwa mfano, niliwaambia wananchi, sio mimi nilizungumza peke yangu, ilikuwa ni ilani kwa maana ya mafiga matatu. Ni rais ambaye Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mheshimiwa mbunge Byabato ambaye kwa sasa naibu waziri wa Afrika Mashariki, ni mimi diwani wa kata. Kwa hiyo ni mafiga mangapi? Matatu. Kwa hiyo ni ilani nazungumza pale. Sasa tuliahidi kwa pamoja kwamba tukipata kura tutajenga kituo cha afya Kashai. Maana Kashai ilikuwa na zahanati moja ndogo tu. Kuna watu zaidi ya 40,000, ilikuwa sio jambo la kawaida. Lakini na hiyo tumefanya. Nashukuru Mungu kwamba tumejenga kituo cha afya. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa shilingi milioni 560. 560 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya ambacho kwa sasa kinaendelea, hakijamalizika, lakini tunaamini ataongeza fedha baadaye, lakini walau kwenye ile awamu ya kwanza tumekomboa hiyo hali ya afya. Lakini upande wa afya pia tulikuta zahanati ilikuwa ni moja, ilikuwa ni zahanati ndogo, tukahaidi kama wenye ilani hiyo, kama ninavyozungumza mafiga matatu. Sasa hivi tumekarabati zahanati ya Kashai, kwa sasa ni kama imekuwa mpya. Lakini pale tumeweka chumba cha dawa ambacho hakikuwepo, kwa maana wananchi ambao wanapata adha ya dawa zile ambazo za gharama ya juu, basi wazipate kwa bei nafuu kupitia kwenye dirisha dogo la duka la zahanati. Pale zahanati ulikuwa ukiona unaumwa malaria, unaongeza malaria nyingine ya jua au mvua. Ilikuwa sio jambo la kawaida. Tumewezeka pale. Zile fedha za kuwezeka pale ni fedha za halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Lakini pia tumejenga vyoo vya M na K vya walemavu, kwa sababu ulemavu sio adhabu. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hujafa hujaumbika. Lakini pia tumemwaga jamvi chini kwa ajili ya watu kupita, maana kulikuwa ni mchanga mtupu pale.
Na wakati tunaingia madarakani Kashai kulikuwa hamna ambulance. Ilikuwa mtu akiugua, akiuguza, anatafuta boda boda, mwenye taxi, tukatengeneza ambulance. Kwa hiyo kwa sasa hivi Kashai ina ambulance za 24. Lakini baya zaidi kulikuwa kina mama ambao wametuzaa, wa mama zetu wapendwa wazuri kabisa. Kwa kuna chumba kimoja cha kujifungulia, chumba kimoja. Imagine watu wanaozungumza 40,000, chumba kimoja wanajifungua vipi? Namshukuru Mungu tulizungumza na mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Byabato na baraza la madiwani, tukatenga budget kupata milioni 50. Tumejenga wodi sasa hivi nzuri kubwa ya kisasa. Kwa sasa akina mama wanajifungua kwenye mazingira ambayo yanastahili kwa heshima ya kizazi. Tumefanya mengi katika swala la afya, lakini nimezungumza kwa machache hayo kwamba walau tulikotoka na tulipo ni hatua kubwa tumeifanya ukilinganisha 2023, ni miaka mitatu peke yake, lakini tumefanya mapinduzi ambayo ni makubwa sana kwenye sekta ya nini? Ya afya. Na hapa nazungumzia kwenye kata yangu ndogo tu, kwenye kata yangu ya Kashai. Maana mimi ni mtu mdogo tu wa kawaida huku chini, diwani tu. Wengine watazungumza, wanaweza kuzungumza wakubwa, lakini kwa ujumla wake ukiangalia kwenye manispaa majengo yameboreshwa, vituo vya afya, maeneo kwa mfano kama kule Nshambya, hospitali ya wilaya, Mheshimiwa Rais ametoa mamilioni ya fedha, hospitali ya mkoa. Huko sitaki niende kwa sababu mimi ngazi yangu ni ya wapi? Ni ya kata. Lakini ukweli ulivyo, swala la afya hakuna kipingamizi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mapinduzi makubwa sana kwenye swala la nini? La afya. Mpaka hapo sisi Kashai hatuna deni na Mheshimiwa Rais. Hatuna deni na Chama cha Mapinduzi. Isipokuwa tu ni kuongeza ufanisi kwa maana ya kupata watendaji waliokuwa wengi, kwa maana ya manesi na madaktari waweze kuboresha huduma yetu ya afya. Kuhusu swala la elimu, tulizungumza swala la elimu kwa kirefu. Na ukilinganisha hali ya Kashai kwa maana wananchi zaidi ya 40 ni wengi. Sasa kwenye wengi pia pana mengi. Kwa hiyo kwa maana tuna watoto alhamdulillah wa kutosha. Shule zilikuwa ni ndogo kidogo. Tumeongeza shule na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenye fedha zote tunazozungumza. Japo anayempelekea mpango ni Mheshimiwa mbunge kwa maana ya serikali kuu. Sasa tulipokaa na baraza la madiwani tukazungumza, nashukuru wenzangu walinielewa. Mheshimiwa Rais ametoa shilingi milioni 500 na 544 na laki tatu. Sasa tumejenga shule mpya mpya kabisa, vyumba 17 na matundu ya vyoo mengi tu na nini kadha, na jengo la utawala iko maeneo ya Kashenye. Ambao wameona wamepita wanasema ni shule ambayo manispaa ya Bukoba haipo kwa uzuri, lakini pia na kwa ukubwa wake. Maana yake nini? Tumeenda kumkomboa mtoto wa Mtanzania wa Kashai aliyekuwa anakaa kwenye darasa wanafunzi kwa mfano Mafumbo alikuwa darasa na wanafunzi 300. Sasa muujiza huyu mwanafunzi anashindaje? Kwanza mwalimu mwenyewe akiongea wanafunzi hawezi kusikia. Huyu anacheza. Kwa hiyo tukasema hapana. Baada ya Mheshimiwa Rais kutoa zile fedha, naamini sasa baada ya kupatikana shule mpya hiyo, naamini tunakwenda kupunguza msongamano wa wanafunzi kwenye shule tatu: Kashai, Tumaini na Mafumbo.
Ndio.
Lakini pia kule Kashenye na Kisindi na Kilimahewa kulikuwa ni mbali. Watoto wadogo wachanga wa miaka 5, miaka 7, miaka 10 ni wadogo. Kwa maana ya barabara, pikipiki, mvua na nini na madaraja yalikuwa hamna wakati huo. Tukaona itakuwa ni mkombozi, na kwa imekuwa ni nini? Ni mkombozi kwa watu wa maeneo ya Kashenye, Kilimahewa, Kisindi na hata maeneo mengine ambayo yanapakana na maeneo ya Kashenye. Isipokuwa mimi niseme kwamba katika hiyo changamoto ya kupata vitu pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tulikuta viwanja vingi vimekwishaondoka. Hiyo nina haki kabisa kupiga kifua kumshukuru Mungu kwamba sio tu kuna bahati mbaya tumejenga lile jengo kwa sababu ule uwanja tumeutafuta na tumeusimamia upatikane.
Kwa maana vya serikali.
Na uwanja huu nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumecompensate au tumewafidia wakazi wa nyumba mbili waliokuwa mle na wananchi wengine tukawafidia viwanja vingine mbadala. Nashukuru walikuwa ni wazalendo, wamepisha yale maeneo, tumejenga nini? Shule. Baada ya pale Kashai ilikuwa na sekondari moja, Kashai sekondari. Wanafunzi wote wa shule Kashai sekondari, Kashai primary, Tumaini na Mafumbo mnawapeleka wapi sasa? Hiyo shule imefikia mai imebasti. Tunafanya nini kuongeza ufanisi wa elimu? Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, na nashukuru sana Mzee Kambuga ambaye bado yuko hai. Yule mzee alikuwa diwani. Hata azungumza naye akaniambia, sikiliza bwana. Pale kwenye maeneo ya Kahororo Sekondari High School pale kuna uwanja wa serikali. Huo uwanja ni mali ya kata ya Kashai. Nakwambia kwa sababu ni maneno ambayo siwezi kuyasahau kwenye maisha yangu, upatikanaji wa ule uwanja. Basi nikaja kwenye kikao cha baraza la madiwani nikajenga hoja. Sasa niseme ni historia imepita, lakini kidogo iliniachia kutoelewa uwezo wakati mwingine pia wa watendaji wetu au sijui nini. Mimi sitaki kusema sana, lakini ilinishangaza kwamba aliyekuwa mkurugenzi wakati ule sio huyu, yule wakati ule aliyekuwa hapa Anasema uwanja bwana sio mali ya serikali, lakini uwanja upo. Mimi nikamwambia mkurugenzi, mimi sina shida. Niambie ni uwanja wa Paulina, ni uwanja wa Ayubu, ni uwanja wa Ashura, mimi sina kelele. Nitanyamaza tu. Ama kuna ofa ama kuna hati, mimi sina shida. Wakati huo hajui kama mimi tayari na inti kwamba ule uwanja ni mali ya nini? Ya Kashai. Basi tumekwenda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Ilikuwa ni story ndefu ambayo sina sababu ya kuchelewesha. Maana mpaka DC alicheka kamati ya ulinzi na usalama pale tukwenda kuzungumza. Maana mkurugenzi alibadilisha lugha akasema nimeongelea lugha ambayo sio kwa star. Basi mimi nikamwambia sina star kwenye mali za watu. Star naitoa wapi? Mimi nataka kujenga shule, unaniambia star. Nashukuru Mungu haki ilipatikana. Uwanja ukabainika kwamba ni mali ya halmashauri lakini mali ya kata ya Kashai. Kwa hiyo fulani niliyoipata ile, nashukuru Mungu nikapendekeza. Mimi ndo nilipendekeza pale. Nikamwambia Mheshimiwa mbunge, sasa umeshapata uwanja huu. Na madiwani. Na nimshukuru sana naibu meya ambaye ni Bibi Mwajabu, nilikuwa naye katika biashara hiyo ya kutafuta ule uwanja na kuhakikisha tunaupata. Maka alisema mimi nilikuwa diwani muda mrefu, uwanja huu tuliutoa kwa vijana wa Kahororo wacheze mpira na nini, lakini pia uwanja huu kwa kwenda, kwa hiyo ni uwanja wa kata ya nini? Ya Kashai. Alinipa ushirikiano mkubwa sana Mheshimiwa Mwajabu Galiatano. Basi na Mheshimiwa mbunge tukubaliana na baadhi ya madiwani, uwanja umeshapatikana. Tunafanya nini? Nikamwambia sehemu moja tuweke kituo cha afya. Maana ilikuwa ni proposal kituo cha afya kiende kati ya mpaka wa Rwome na Mgeza. Sasa najiuliza, mtu akiumwa ugonjwa hauombwi, huyu maskini ambaye ana hata shilingi 1000, ana hata shilingi 2000, unampelekaje Rome sasa?
Anafikaje Roma?
Hata kama unapanua, inabidi utumie hata akili ya kawaida ambayo kwenda shule. Basi namshukuru Mungu wakanielewa vizuri, tumejenga kituo cha afya hapa barabarani, kila mtu anaweza kufika kwa urahisi, mwenye nacho na asiyekuwa nacho. Upande wa pili tukasema tuweke shule ya sekondari. Na hiyo shule Mungu akaileta mwenyewe sasa. Maana Mheshimiwa Rais aishatoa ile shule kwenye manispaa ya Bukoba. Ni shule hiyo inakwenda wapi? Before ilikuwa located Buhembe. Lakini watu tulipokaa na ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge na baraza la madiwani, tukakubaliana mara penye watoto wengi ni Kashai. Na sio shule ya Kashai hii, ni shule ya manispaa ya Bukoba, lakini wenye kipaumbele cha kwanza ni sisi kata ya Kashai. Kwa sababu nina uwanja mzuri, basi wakasema tuwete shule tuijenge hapo. Nasikia bwana? Kwa Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya milioni 400 na kama na 80 hivi, halmashauri ikaongeza pesa kidogo. Tumefika tulikofika, lakini nafikiri bado ujenzi unafanya nini? Unaendelea. Hiyo ni fedha za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusu swala la elimu upande wa primary, tumejenga vyumba vitano mafumbo shule ya msingi kwa shilingi milioni 100. Vimemalizika, watoto wanafanya nini? Wanasoma. Tumeongeza chumba kimoja shule ya msingi Kashai. Lakini upande wa sekondari kuna mfuko unaitwa EP4R. EP4R ni mfuko tu, ni matamshi, lakini zile fedha ni za serikali. Ni rais yule ndio mwenye fedha zote zile. Lakini wakati fulani tulipata watu wa TEA, watu wa TEA wakatupa vyumba, tukapata milioni 52, vyumba kama 24 hivi kwa ajili ya matundu ya wasichana na wavulana kwenye shule ya sekondari ya Kashai. Kulikuwa hakuna vyoo, hali ilikuwa sio nzuri sana. Lakini pia tukaenda Kahororo High School, ni shule ambayo ni kongwe. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekarabati ile shule, sasa hivi ni mpya. Mabilioni ya fedha yamekwenda pale, mabilioni ya fedha yamekwenda kwenye Kahororo High School. Juzi ndugu zetu wa Barrick wameongeza milioni 250 pale kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa na baadhi ya mabweni kusupport ile shule. Ujenzi unaendelea vizuri, nafikiri tuko hatua za mwisho za kumalizia. Kwa hiyo ukichukua fedha za elimu ya sekondari, mabilioni ya fedha yameingia kwenye kata ya Kashai, mabilioni kuanzia high school, hii sekondari mpya. Ukienda kwenye shule za msingi ni mafedha mengi yameingia kwa nilivyotamka. Na mwenye fedha hizi ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kimsingi ndiye mwenye fedha zote, lakini pia nimpelekea hoja yetu ni Mheshimiwa mbunge. Mimi kazi yangu ni kuzungumza na ndugu zangu wa wananchi kupitia ODC au mkutano wangu ya hadhara, na mkutano nimefanya sana. Mimi kwenye kata yangu nafikiri nitakuwa naongoza. Mikutano hadhara ni gharama. Lakini mimi wakati nafanya mkutano hadhara, kuna mtu amewahi kuniuliza, brother, wewe pesa unazipata wapi? Unapokuwa unafanya kazi lazima watu wajue unachokifanya. Usipowaambia kaja mwingine akasema, watamkubalia kwa sababu wewe hukusema. Sasa kwa nini ubishane wakati mali ni ya kwako? Lazima useme. Kwa hiyo nimefanya mkutano ya hadhara mingi bila kujali gharama. Nilijua ninachokifanya. Lazima sisi ilani nitekeleze, lakini waambie kazi ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezifanya kwenye kata yetu ya wapi? Ya Kashai. Upande wa barabara, hali ya barabara Kashai ilikuwa ni mbaya sana. Sana. Nimshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana. Nyingi. Nyingi, mabilioni ya fedha kwa ajili ya barabara za kata ya Kashai. Na kwa sasa Jamaa alikuwa ananiambia, aisee matopeni, yani matopeni, yani ilikuwa matopeni, ukisema matopeni ilikuwa ni matopeni kweli. Leo unaona kabisa kabisa matopeni. Si hatuna rami, lakini barabara zinapitika za udongo. Na maeneo mengine kila mtaa tumehakikisha tumeufanyia kazi ambayo inastahili. Isipokuwa bado kuna changamoto kwa sababu kata ya Kashai ni kata kubwa, yako maeneo ambayo hatujamaliza utaratibu wa barabara. Kwa mfano kule Kilima Hewa kwenda Mtakuja kuna changamoto kule ya barabara. Na zamani kulikuwa kuna mama mmoja anaitwa Matrona. Na watu wa Mtakuja kule waliendekeza siasa kama sehemu ya kupata kura. Yaani mtu amejenga nyumba, ameweka majumba yake mazuri, lakini anaona ile nyumba ikiondoka hatapata kura. Aendelee tu kuisingiza sisi mkoa imeshindwa kufanya kazi. Mpaka na mheshimiwa Mungu tukamwambia jamaa hatujui sisi, tukategua kile kitendawili. Tuliwakuta wameshaanza kuchanga, lakini nyumba imefika mahali imestack. Basi mheshimiwa mbunge alitoa fedha nafikiri kama milioni 3 na laki 5 hivi. Na mimi nilitoa fedha milioni 1. Mwenyekiti wa mtaa ule alitoa kama 1.5 hivi. Tukajiunga na wengine wakatusupport halmashauri, tukajenga nyumba ya Matrona, tukaimaliza upande fulani, tukabomoa lile jengo, ikapisha nini? Barabara. Mwaka jana TARURA alitengeneza barabara mpaka sehemu fulani ambapo tulifika tukagota, kwa sababu ya kuna mahala kuna shimo kubwa sana, mpaka uweke mambo yawe na nini na nini uweze kudhibiti hiyo hali. Bajeti haikutosha. Kwa hiyo tumeacha, lakini tunafikiri kwenye mwaka wa 23 24 tukijaliwa. Tumeshaongea na TARURA na Mheshimiwa Mungu ameshasisitiza hilo kwamba hata meya amesisitiza kuhusu hili jambo kwamba lazima tuhakikishe watu wa Mtakuja wanapata barabara iliyokuwa nzuri. Kwa sasa tunatengeneza barabara ya kwenda kutokea maeneo ya hapa kwa Samora kwenye maeneo ya minara ya Vodacom kwenda Ihungo High School. Na ndo barabara ambako shule ya msingi Byabato ipo, hii shule mpya tumeita Byabato. Kwa hiyo tunajenga kilomita ya rami, kilomita 1 ya rami. Itaanzia kwenye minara ya Vodacom kwenda mpaka kwenye ilikojenga shule ya msingi, na baadaye kadri tutakavyozidi kuendelea kupata fedha tutaunganisha rami mpaka kwenye kata ya Nshambya kuelekea kata ya Buhembe ili iweze kufunguka Buhembe, Nshambya, Kashai. Ni barabara kubwa sana. Kuna changamoto ya barabara pia maeneo mengine kama Kisindi kutokana na maporomoko ya maji, lakini at least ukiangalia toka tulipoingia madarakani barabara nyingi, namshukuru Mwenyezi Mungu, zimefuliwa vizuri sana. Sasa huko msemo unaosema usemao kwamba ukibebwa na wewe pia ubebeke. Wakati Mheshimiwa Rais anajenga madaraja mengi sana Kashai, makubwa sana, mabilioni ya fedha. Na mimi kama diwani nilisema hapana. Kuna mambo lazima niyafanye, niache historia, niache legacy nyumbani kwangu. Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, sijui nitafia wapi kwa sababu mwenye kujua kufia nitakufia ni Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nimetembea, nimeona wenzangu wanavyojitoa, nikaanzisha kitu ambacho kimsingi nione wakati wangu mwafaka kufanya kile kitu. Kulikuwa kuna wakati fulani kuna mtoto mmoja alikuwa anavuka maji maeneo ya Mtakuja kule. Yule mtoto maji bwana akamzidi nguvu, akafa. Nakumbuka tukaenda viongozi wa chama, tukaenda kuzika, tukapeleka rambirambi, tukapeleka sukari, lakini kwenye akili nikajiuliza sana, wakifa watoto watano tutapeleka michango kiasi gani? Je, jibu ni kupeleka rambirambi? Hatuwezi tukakomesha kama serikali inavyokomesha malaria na mambo mengine? Basi nikaamua kuanzisha wazo. Nikaambia sasa tuanze operation ya kujenga madaraja. Wakati halmashauri haina budget madaraja, lakini madaraja ambayo yana thamani ya fedha sio kidogo. Basi tukaanzisha na ndugu zangu wako kwenye vitu wa mitaa ambao tulianza nao, kama ndugu yangu Riobia pale alikuwa na vyuma pale akatupa, tukaanza support na mama mmoja marehemu mwenyekiti wa mtaa Katatu, Mungu ameshamtanguliza mbele ya haki. Kama mzaa tukaanza wenyewe. Daraja kwanza tukalimaliza bwana. La fedha nyingi. Tukaona mbona tujaumia sana. Yaani unatengeneza kwa wengine, wananchi wanakuja, jamani hongereni sana, wanatuachia simenti, wengine hongereni sana, hatukumchangisha mtu. Na nikawaambia wenye vitu wa mitaa na ndugu zangu, katika biashara yangu mimi ya utendaji kazi wangu, namshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu. Yote nina udhaifu kama binadamu, lakini wasiombi rushwa, wasipokee rushwa. Kwa sababu kwanza mzee Kambuga kabla ya kuwa diwani aliniita, baada ya kuwa diwani aliniita, lakini pia dini yangu inanizuia rushwa. Kwa hiyo niwaambia niliokuwa nao katika biashara tunayoingia hii, hata kibaki kitu kimoja cha simenti, tukiwaambia wananchi jamani, kama mlichangia mfuko mmoja umebaki ule pale, watu watakuwa na imani. Kwa ufupi tumejikuta sasa, mimi kama diwani wa kata ya Kashai, sio halmashauri ya manispaa ya Bukoba, sio serikali kuu, mimi kama diwani wa kata ya Kashai na wananchi wangu wa kawaida tu, marafiki zangu, tumejenga madaraja 7 ambayo yamekwenda kuokoa sasa maisha ya kina mama wajawazito, maisha ya watoto wadogo, wazee, lakini pia tumeruhusu na kufungua njia za nyepesi nyepesi Ambako bodaboda pia wameongeza kipato, kwa maana wanafika maeneo ambayo walikuwa hawafiki. Na nina mpango wa kuendelea kujenga kama hali ya mfuko itaniruhusu. Ni pesa nyingi, kwa sababu tukijenga yale madaraja madogo madogo, ni madogo kwa majina lakini makubwa kwa maana ya gharama. Tunaita watu wa TARURA, wanakuja pale, wanakagua, wanasema ina viwango, tunafungua lile daraja. Kwa hiyo nina furaha moyoni mwangu kwamba kwenye kipindi cha udiwani ambacho nimepewa na wananchi na CCM ambako iliniamini na Mwenyezi Mungu aliyetia baraka zake, nimeacha legacy kwenye udiwani wangu kwamba pamoja na yote ilani ya uchaguzi ya CCM ambayo imefanya, Mheshimiwa Rais amefanya, Mheshimiwa mbunge amefanya, baadhi ya madiwani tumefanya, lakini yako ambayo nimefanya kama diwani wa kata ya Kashai, kama ninavyoona watu wengine wanafanya kwenye maeneo yao, ambao hata nikiendelea kwa diwani, hata nikitoka, kwa sababu siwezi kufika kwenye udiwani, lakini historia au legacy hiyo huwezi kufanya nini, huwezi kuifuta. Lakini nilikuta mitaa ya Kashai, mitaa kama minne hivi hakuwa TASAF. Tumezungumza na ndugu zangu wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba, leo nazungumza wananchi wote wa kata Kashai wako TASAF. Upande wa vikundi vya vijana, akina mama na wenye ulemavu, tulikuta Kashai na vikundi sio sita. Kwa sasa nafikiri kama vikundi kama 52 hivi, kama sikosei sana. Ni kata ambayo imepata fedha nyingi za vijana, akina mama na wenye ulemavu kuliko kata nyingine yote manispaa ya nini ya Bukoba. Sasa kuchukua jambo moja, kurejesha jambo jingine. Lakini haki yangu ya kutetea wapate tayari nimeshaifanya nini? Nimeshaitekeleza. Na niendelee kutoa wito kwamba ni vizuri basi fedha za serikali tunapoipata, pata rejesha kwa manufaa ya mtu mwingine. Ni fedha ambayo haina riba. Kwa hiyo tumetoa fedha nyingi kwenye kata ya Kashai. Lakini nashukuru Mungu sana, mimi ni Muislamu. Tuwe nafasi kuwashukuru ndugu zangu wa Kristo, walinipokea kama vile ni mwanafamilia wao. Mapadri, maaskofu, Vicar General, Baba Askofu Mwashamu Kilaini, wote walinipokea kama vile mtoto wa ndani. Na kwa sababu walinipokea na mimi nikayaona hayo, nimekuwa bega kwa bega na ndugu zangu wa Kristo kwa raha na shida, katika michango, katika mashughuli, katika nini, katika nini. Kwa kweli na sitoacha kufanya kwa sababu ni haki yangu kufanya kwao. Upande wa Waislamu ambako ndiko nakotokea pia, na wao wamenipa nguvu. Nako pia nimefanya katika michango ya madrasa, katika michango ya shughuli mbalimbali za ujenzi wa nyumba za Mungu. Kote ndugu zangu wa dini mwaweka pamoja. Nchi ya Tanzania haina dini, lakini wananchi wake wana dini zao. Kwa hiyo kiongozi unaweza kuwa chanzo cha kuvuruga ukitaka, unaweza kuwa ni chanzo cha kuunganisha ukitaka. Kwenye kata yangu ya Kashai mimi nimeunganisha. Leo tunazungumzia kitu hiki kimoja. Kama ni sherehe tunaingiliana, kama ni misiba tunaingiliana. Na huko msiba, kwa mfano mama yangu alifishwa mwaka jana. Mama alifariki kwenye kama saa 9 hivi. Kwenye saa 11 hata sijui nani alimwambia Vicar General wa Roman Father Adeodatus, kwenye saa 11 baba wa watu mzee wetu alishafika nyumbani kwangu. Lakini kesho yake kwenye mazishi, akina mama wa WATA, viongozi wa dini wote wa upande mwingine ambao wote walikuja kumzika mama kijijini kwangu, na mvua na hali ya utelezi ilivyokuwa na nini, hawakujali kuja kumzika mama yangu. Kwa hiyo unaona kabisa kabisa kwangu mimi swala la mambo ya dini kwenye kata ya Kashai halimo. Tunazungumzia Mungu wetu mmoja, kila mtu kwa imani yake. Tunazungumzia ibada ya kila mtu anaona inafaa kwenye kwa msingi, lakini mradi ulinde sheria, taratibu na kanuni kama ambavyo sheria za nchi zinavyoelekeza. Najivunia kwa sababu huko nyuma kulikuwa kuna mambo kidogo. Kwa sasa mambo yameondoka. Amani ya nchi inatunzwa na mambo mengi. Hicho ni kiashiria ambacho ukikiruhusu kitokee kinaleta shida. Kwenye kata ya Kashai tumeungana vizuri, tunazungumzia moja, tunapendana japo tunatofautiana katika mambo ya kiimani. Lakini hata kisiasa tulipoingia 2020 Kashai ilikuwa yaani ukizungumza Kashai mtu anasema Kashai. Yaani mtu anafikiria anaanzaje kwenda Kashai? Sasa nimezungumza na ndugu zangu ndani ya vyama vya upinzani, kuna watu pia wanaelewa. Kuna wanaotumika, kuna wanaoelewa. Nizungumza na wanaoelewa. Wanaotumika inabidi niachane nao. Tunakwenda vizuri. Kama yao basi ni ya kawaida sana, mimi sijawalea, sijawazaa, lakini nimejitahidi kufanya kazi hiyo kwa ukamilifu vizuri. Kwa hali hiyo kwa ujumla, naweza kusema kuhusu swala la nishati. Nishukuru sana TANESCO kupitia Mheshimiwa mbunge Byabato, wakati alikuwa naibu waziri wa nishati. Tumesambaza umeme mwingi sana kwenye kata yetu ya Kashai. Lakini ni historia ambayo haijapata kutokea. Hii taa za barabarani tulikuwa tunaziona kwenye mikoa mingine. Leo tunapozungumza kuanzia maeneo ya Sido kuja mpaka Kahororo High School pale, taa za barabarani zinawaka saa 24. Lakini tumefungua fursa pia ya kiuchumi. Na maana kina mama ntilie hawa, Nini, watu bia boda boda wanafanya kazi saa 20 kwa sababu kuna mwanga, lakini pia hata usalama umeongezeka barabarani.
Tuliyotaja tunasema ni miaka mitatu.
Miaka mitatu tu, miaka mitatu
Miaka mitatu tu na ikiwa bado kuna nafasi ya miaka miwili.
ndio.
Unafikiri kwanza mapokeo ya wanakashai kuhusiana na hii miradi iliyoitaja, mapokeo yao imekuwaje na ushiriki wao pia katika, hata kama hawajatoa fedha, lakini kushiriki kuona, kuonesha nia ya kufanikiwa kwa miradi ile kumekuwaje?
Wanakashai ndio maana kwambia kuna watu wanasema watu wana shukurani. Hapana, watu wana shukurani, ili mradi huo unafanya kazi zao, huo unawajibika kwao. Na ndio maana katika hayo ninayozungumza mimi kama diwani wa kata ya Kashai pia nilibuni kitu kina gharama, kina mahusiano. Nikasema akina mama ambao walitupigia kura nyingi na wafanyaje? Nikaanzisha kitu mimi, nikamwambia kila wanapokuwa na shughuli zao za mjuburo, si ndio mzee, mimi napeleka zawadi. Mwanzoni nianza na kwenda mwenyewe, wakati mwingine nilikuwa nikiwa safari wanasema kwangu kuja, nikaona hapana, nitafute watu wa kunisaidia hiyo shughuli. Kwa hiyo kila mtu anayekuwa na shughuli yake ya mjuburo, mimi natuma fedha kwa ajili ya kumsupport. Ukiacha swala la harusi na mambo ya makamati, huo ni ubunifu. Kwa hali hiyo naweza kusema ni kwamba watu Kashai kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwanza mimi si mtu mzima, sinaona mapokezi yangu kwao au mapokezi yetu kwa ujumla sisi, kwa maana watu ambao tumechaguliwa ni mazuri sana. Juzi amekuja Mheshimiwa Makonda, unaona watu walivyompokea kwa furaha sana. Kuja Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuja Mheshimiwa Rais hapa, Makamu wa Rais. Unaona kabisa kabisa mapokezi yao kwetu ni ya faraja na ya kuona kwamba sisi tuko nao vizuri, wanatuamini, wanatupenda na wanatukubali. Kwenye kata ya Kashai nishukuru kwamba hata ndugu zangu wa upinzani wanasema brother, hapana bwana, katika mambo haya hatuwezi kusema sana, vyama vyetu vikatusikia, lakini ilani ya uchaguzi wa CCM imeifanya kadiri ilivyo mlivyoahidi. Kwa maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mbunge Advocate Byabato, mimi kama diwani wa kata ya Kashai na mwenzangu ambaye ni viti maalum Mheshimiwa Mwajabu, kwa ujumla wake naridhika, hata kura zingepigwa kesho, Kashai tunaamka kidedea.
Ndio swali nataka kuuliza, unafikiri kufikia sasa kiu ya wanakashai umeitibu au bado kuna deni ambalo unafikiri ndani ya miaka miwili linaenda kutekelezeka, kama pengine kuhusiana na swala la changamoto ambazo zinakabili mpaka sasa?
Hatujaacha kitu, hata mambo ya maji tumejenga tenki kubwa Buhembe. Mheshimiwa Rais ametoa fedha kubwa sana kwa ajili ya tenki zaidi ya bilioni kama sijui 2 3 hivi kwenye kata ya Buhembe, ambayo yale maji yatasapoti kwenye mtaa wa Kashenye, Kisinde kwenda Ruome na Kahororo. Hakuna mahali tulikoacha tulikoahidi Kashai mpaka tujafanya. Isipokuwa kwa sababu Kashai ni kubwa, bado pia mahitaji ni makubwa. Tumeahidi, tumetekeleza, tumevuka lengo yale ambayo tuliahidi, lakini mahitaji bado nini? Ni makubwa. Kwa hali hiyo mpaka sasa tunashukuru. Unajua mambo pia yakipendeza watu pia wanataka kile kitu pia kila mtu aingie, kwa sababu kitu kimependeza. Lakini nachoweza kusema ni kwamba wananifariji, wanatufariji. Mheshimiwa Rais wanamzungumzia vizuri, Mheshimiwa mbunge wetu wanamzungumzia vizuri, baraza la madiwani, lakini pia na wenyeviti wangu wa serikali za mitaa wanafanya kazi nzuri kabisa kabisa, pamoja na wajumbe wao wanajitahidi kadri wanavyoona kwenye mitaa yao. Lakini pia siwezi kusahau chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa maana ngazi za matawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Na hapa kwenye ngazi ya wilaya hapa lazima nizungumze kitu. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Joas Mganyi Zacho ambaye ndiye mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Bukoba mjini. Yule baba amefanya kazi kubwa sana. Ndiye mkurugenzi wa Kasibante Radio, alitoa redio yake kwa ajili yetu sisi free, tuzungumze mazuri aliyofanya Mheshimiwa Rais, mazuri aliyofanywa na CCM. Tunazungumza, unakwenda hapo unazungumza, maadamu uwe na uhakika unayozungumza yametekelezeka. Lakini pia amekuwa supporter mkubwa sana kwa raha na shida, ni pamoja na kamati ya siasa. Humo ndani kuna mkuu wa wilaya na kamati ya siasa kwa ujumla. Kwa hali hiyo chama na serikali kwenye manispaa ya Bukoba tuko pamoja. Ndio maana nasema kwa ujumla wake baraza la madiwani ambalo of course yuko mstahiki meya pale, Chama cha Mapinduzi, wananchi wangu tunakwenda vizuri. Sasa nisijue, unaweza ukafanya mambo mazuri, mtu mwingine pia asiyataki.
Yes.
Huwezi kumlazimisha ayataki. Lakini asipoyataka, Mungu aliyetuumba atakuwa anayaona. Kwa hiyo siku atamkumbusha atayataka. Lakini kwa walio wengi nashukuru kwamba wanafarijika, wanatupongeza, wanapenda na wanatuahidi kwamba wataendelea kutusupport ili tuweze kuendelea kukaa kwenye viti vyetu hivi 25 na 30.
Okay, swala ambalo pengine ilikuwa linazungumzwa wakati unaingia madarakani, pengine kabla ya kuingia madarakani kuhusu Kashai ni kuogopa swala la kiusalama. Usalama ulikuwa ni mdogo, Kashai ilikuwa ingiliki kama ulivyotoka kusema. Kwenye hili, kwenye eneo la usalama, Kashai umeikuta wapi na pengine iko wapi kwa sasa?
Mimi nifikiri umesahau bwana. Niliacha tu litembee lenyewe. Niseme kwamba nafurahi. Nilipoingia Kashai, kwanza ujue unaokwenda kuwadhibiti ni watu ambao wengine wapiga kura wako, walikupigia kura. Wengine ni jamaa zako. Kwa hiyo mimi nilipoingia kabisa nilisema ishu ya wizi, ishu ya ujambazi, ishu ya ubakaji haikubaliki Kashai. Yaani nilijiondoa ufahamu na nikawaambia msimamo wangu mapema. Na nikamwambia kama ulinipigia kura ukifikiri kwamba nitakulinda kwa sababu wewe ni mwizi, umeumia. Watu wakafikiri bwana vile ni mzaa mzaa hivi. Nikaanzisha operation yangu. Wezi wamekipata cha mtema kuni. Majambazi wamekipata cha mtema kuni. Wabakaji wamekipata cha mtema kuni, na tunaendelea na operation, hatusimami. Na ndio maana kwa sasa kila mtu anataka kuja kununua Kashai. Kwa sababu gani? Usalama umeongezeka sana wa watu na mali zao. Lakini pia tukaimarisha ulinzi shirikishi. Japo bado kuna changamoto, kwa sababu ulinzi shirikishi ni watu, watoto wa watu wanakwenda nje, wanalala nje. Bado kuna changamoto kwenye michango ya wananchi. Wengine wanatoa, wengine hawatoi, wengine wanasema tusitoi. Na inawezekana mtu akahubiri tusitoe kwa sababu ana kundi la wahalifu. Na nimekutana na changamoto, kuna watu pia nimewakamata humu ndani, wengine walitupigia kura, wengine watoto wa marafiki zetu na nini. Lakini nikamwambia mtanisamee, mimi sikamati tabia, sikamati mtu. Mimi nadhibiti tabia. Mimi simkamati mtu fulani kwa sababu ya jina lake. Mimi nakamata tabia yake. Tabia yake mimi nitamwacha. Kwa hiyo nilitangaza operation na nishukuru jeshi la polisi, OCD, tuna OCD mzuri hapa manispaa ya Bukoba, ndugu yangu Bashiru, lakini sasa tumepata RPC mgeni hapa, kaka yetu Chatanda, bwana mmoja anafanya kazi vizuri sana sana sana. Lakini pia nimpa OCS mzuri ndugu yangu Mashiku, lakini pia na watendaji pia tumeongezewa ili kuweza kuboresha juu ya swala la ulinzi na nini na usalama. Kwa hiyo vitu wangu wa mitaa naendelea kuwaambia na kuwaomba kwamba wasivunjike moyo. Wakati watu fulani wanatoa pesa, wengine hawatoi pesa, tuendelee kuwavumilia, lakini tusiache swala la ulinzi. Kwa sasa nashukuru Mwenyezi Mungu, nasikia matukio yaliyopo kwa sasa yale ambayo tukayazuia. Kata ni kubwa, wezi wanatoka ndani na nje, sio kama wezi wanakuwa ni Wakashai tu. Kashai inaweza kuwa ni mtu mwenye connection, lakini mwizi anatokea kwenye maeneo fulani, hata mkoa fulani. Kwa hiyo issue ya wizi huwezi kusema kama ni ya Kashai, hapana. Tuliitwa jina baya kwa sababu tuliacha mambo yafanye nini? Yafanyike. Kwa sasa tumejisafisha kutokana na uongozi ulioingia. Kashai sasa hivi inaingilika, viwanja vimepanda bei, wapangaji wanakuja kwa wingi kwa sababu hali ya usalama imefanya nini? Imeimarika. Kama kuna kitu ambacho kipa cha mapungufu hatuwezi kumaliza wote kwa wakati mmoja. Tutaendelea kufanya kazi kwa sababu swala la ulinzi na usalama ni endelevu ambayo inahitaji serikali, wananchi tuwe kitu kimoja. Lakini nafurahi kwamba ile hali ambayo tunaingia madarakani iliyokuwepo, watu wanapigwa roba kwenye saa moja jioni, usingeweza kutembea saa ngapi? Kwa sasa hiyo ni shwari, wananchi wanakwenda kwenye sherehe zao, wanafanya harusi zao vizuri, mpaka birthday sasa hivi imekuwa ni kama mtindo kwa sababu kuna amani kwenye kata yetu ya Kashai.
Tumezungumzia swala la miradi kabla hatujahitimisha. Miradi ni moja, ujenzi wa miradi ni moja.
Ndio.
Vipi swala la watumishi?
Watumishi tunamshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Rais anajitahidi sana, Dr. Samia Suluhu Hassan sana. Tuna upungufu wa manesi, lakini tunaendelea kuongezewa kadiri ya ajira zinavyotoka. Tunakuwa na upungufu wa walimu, Mheshimiwa Rais anaendelea kuajiri kadiri hali inavyoruhusu. Kwa hiyo kwenye kata yangu ya Kashai siwezi kutoa malalamiko yoyote. Hapana. Kama yapo ni kama ya maeneo mengine. Kuna maeneo ambayo unakuta kuna watumishi kweli hali ni mbaya. Lakini kwenye kata yangu ya Kashai namshukuru Mwenyezi Mungu, na hata wale ambao watumishi waliopo wachache, mimi nitengeneza kitu huwa nawaita, natengeneza kitu kama dina hivi, na celebrate nao, tunakula nao kama ku appreciate kazi zao, kuwapa moyo. Kwa hiyo hata kama ni wachache wanafanya kwa sababu ninawathamini na tunawapenda. Mimi pamoja na viongozi wenzangu kama ndio watamka hapo awali. Kwa maana ya Rais, Mheshimiwa mbunge, lakini pia na baraza la madiwani manispaa ya Bukoba. Lakini kama diwani kata ya Kashai, nijiweka kama mpango kazi yako, na hata kama kuna fimu kwa nikipata nafasi na hiyo riziki nitafanya. Na naita watumishi wote wa afya, naita wa elimu, na waita wote wa maadamu wa taasisi zote za serikali kwenye kata, tunazungumza kwa chakula pamoja, na waambia jamani, tusaidieni, wanachapa kazi, maisha yanafanya nini? Yanakwenda.
Anaendelea.
Ndio.
Pengine chochote ambacho uko nacho nafikiri unataka kuambia Wanakashai na pengine unatamani Wanakashai wakusikie ukikizungumza, ni kipi hasa?
Mimi kwanza nimshukuru sana Mungu. Wanakashai kwa pamoja tumzungumzie sana Mheshimiwa Rais. Kwa pamoja na kwa sauti iliyokuwa kubwa ya kujiamini. Kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kwenye kata ya Kashai. Kashai tunaye mbunge wetu, naibu waziri wa mambo ya nje anafanya kazi vizuri. Lakini pia tunaomba la madiwani. Lakini mimi pia na wenyeviti wangu wa mitaa na wajumbe wamefanya kazi nzuri. Kubwa ninachokiomba ni ushirikiano, tupendane. Tukosoane kwa ustaarabu. Hakuna aliyekamilika. Lakini kwenye michango ya maendeleo pia tusirudi nyuma kama tukitaka kuifanya. Lakini pia Tulinde miundombinu hii ambayo tunaifanya kwa sasa, tusiharibu, kwa sababu fedha za serikali zinakuwa ni nyingi. Lakini pia nina utaratibu wa kusikiza kero pia kwenye kata yangu kila Alhamisi. Tusiache kuja kusikiza kero, kwa sababu ni muhimu sana kuja kusikiza zile kero, lakini pia na kushauriana. Lakini kubwa kuliko yote ni kulinda amani ya nchi yetu, kwa sababu yote haya tunayafanya kwa sababu nchi yetu ina nini? Ina amani. Kwa hiyo ndio wito wangu kwa wanashikani ni kwamba mpaka tulikofika kwa sasa hatuna kelele, tunapishana katika mtazamo wa kawaida, lakini hatugombani. Lakini kubwa kubwa tulinde amani ya nchi yetu.
Asante mzee, nashukuru sana na nikupongeze kwa hilo ulilofanya.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa Taifa News, hayo ni mazungumzo yangu baina ya pamoja na Mheshimiwa Diwani wa Halmashauri ya Manispaa ya Bukoba akiongoza kata ya Kashai kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Bila shaka umeyafahamu mengi ambayo yamefanyika ndani ya kata yake, lakini pia nje ya kata yake, kwa maana kwamba kutoa tathmini ambayo ina uhusiano kabisa na maendeleo yanayotokea Kashai. Ni imani yangu kuwa utaendelea kuwa nami katika mazungumzo yajayo, kwani ninao wengi ambao tunatamani tuwafahamu na tufahamu kile ambacho wanakifanya kwa maslahi mapana ya taifa na jamii kwa ujumla. Jina langu ni Arnold Keremu. Kwa mara nyingine tena nikukumbushe, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata vitu vingi na vizuri kama hiki ambacho nimekuletea hii leo. Bye bye na tukutane katika wakati mwingine.